Jama, hii hapa ni taarifa mbaya kutokea kwenye familia ya Mama Dangote pamoja na mjomba wa kuitwa Uncle Shamte kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mahusiano yao. Mimi niseme tu kwamba moja kati ya jambo ambalo nimewahi kulizungumzia sana kutokea hapa hapa Hot Chamber ni kuhusu Mama Dangote kuachana na Uncle Shamte, na nilitoa sababu zangu mingi sana tu na nikasema pia namna ambavyo nafikiri kwa age ya Mama Dangote kuanza kuchange wakina baba wale wa Diamond Platnumz sasa hivi kwa upande wake itakuwa mbaya sana. Kwa taarifa hii na ukujuza, mimi nafikiri kama kutakuwa hakuna namna ya kupata suluhu, basi hawa watu kuna kila sababu ya kuendelea tu na maisha. Mambo za mahusiano tuseme it is over. Mama Dangote mpaka sasa hivi tunajuzwa kwamba ana umri takriban miaka kama 55 hivi alipofikia pale. Uncle Shamte kama ujuavyo, pia wataalamu wanasema ng'ombe bana maini ndio hazeeki kabisa. Kwa hivyo hebu tuache hili la Uncle Shamte, lakini Mama Dangote wanasema age imekwenda sana, japo ndiyo hivyo tunasikia kwa wataalamu wakisema it's just a number bana. Tulikujuza pia kutokea hapa hapa kwamba bana hili penzi limeyumba kinoma noma, lakini kuna time walikuwa wanasuluhisha vitu wanarudiana na kwa pamoja. Ndio maana kuna time ilikuwa ngumu kumwona Uncle Shamte akiwa na Mama Dangote sehemu yoyote ile. Yalitokea maneno mengi hapo nyuma, lakini walikuja kutunyoosha siku fulani hapo katikati baada ya kuposti picha wakiwa pamoja. Hii picha aliposti Uncle Shamte ambapo alikuwa akimzungumzia Mama Dangote na kumsifia baada ya kurudi mihangaikoni, na Mama Dangote alikuwa akimshughulikia pia kukata makucha na vitu kazi ile pale. So watu wakasema da, oi, kumbe penzi limepamba moto kinoma noma mpaka kucha tunakatana. Sasa inakuwa je kwaje? Bana, leo ni siku mbaya kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, mimi niseme hivyo kwa sababu tayari ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote wameunfollowiana. Sasa utajiuliza ilikuwaje wakawa kila mtu akawa amemfollow mwenzake na kwa nini wameunfollowiana? Na hii kitu kuunfollowiana nimekuwa nikielezea mara kadhaa hapa Hot Chamber. Maana yake ni jambo fulani hivi. Utajiuliza kwa nini watu wanaamini sana wakiona watu wameunfollowiana Instagram kwamba sasa hivi hawako poa. Ni kwa sababu hii hapa. Unapomunfollow mtu maana yake ni kwamba hutaki kumuona wala kusikia habari yake yoyote sasa hivi kupitia akaunti yoyote ile, au utakapoingia maybe Instagram, especially kwa hizi akaunti ambazo utakuwa umemunfollow. Kama unazo mbili tatu, basi zote unafanya hivyo, kwa maana ya kwamba hutaki kusikia wala kumuona popote ambapo anakuwepo. Kwa maana ya kwamba kumunfollow mtu Instagram ni hatua ya mwisho, lakini kwa maana hii inamaanisha kwamba hata namba zao za simu tayari wamekwisha kufutiana. Yani hakuna mtu ambaye ana namba ya Mama Dangote na hakuna pia ambaye ana namba ya Uncle Shamte. Yani Mama Dangote hana namba ya Uncle Shamte wala Uncle Shamte hana namba ya Mama Dangote. Na zipo pia taarifa kwa watu wa karibu kabisa na mjomba wetu Shamte ambao wamethibitisha hili kwamba Uncle Shamte sasa hivi hana hiyo namba ya Mama Dangote. Kwa maana hii ni kwamba mama yupo single. Sasa je, tuamini kwamba ni kweli inawezekana yale maneno walizungumza Waswahili kwamba Mama Dangote bana, Uncle Shamte alichokifuata kwa Mama Dangote bana ni umaarufu na zile pesa. So baada ya kutekeleza kile ambacho ameamua kuendelea na maisha yake, kitu ambacho amegain Uncle Shamte kwa Mama Dangote baada ya kuwa naye kwenye mahusiano ni kwa sababu kwanza amepata fame, kujulikana, na ukizingatia pia ni mtu wa kazi kazi fulani hivi, kwa hivyo inamsaidia pia kwa upande wake, lakini pia ameongeza namba kubwa tu Instagram ya watu ambao wanamfuatilia kama mtu ambaye anatokea kwenye familia ya Diamond Platnumz. As you know, pia ukiwa kana karibu na familia ya Diamond Platnumz bana, wewe mwenyewe lazima tutakuwa maarufu, na hiki ndio kitu ambacho mjomba mimi naweza nikasema amekifaidi mpaka saa hii hapa. So Mama Dangote bana, kama ataendelea hivi, na maana ataendelea kuwapa mafaza tu maarufu, alafu wanadisappear, kitu ambayo inakuwa si poa kwa upande wa Bi Mkubwa. Bi Mkubwa bana, inabidi ajichunguze sana kwenye hili. Ni da, I say of course ni info mbaya as I told you before, lakini da, oya. Hebu sasa hivi hapa kupitia Hot Chamber niandikie tu ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down sasa hivi, nijuze kile ambacho utakuwa nacho, lakini pia ni kitu gani ambayo unaweza kumshauri Bi Mkubwa Mama Dangote juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mjomba pamoja na yeye. Nikipita na baadhi ya ujumbe, huyu ni Mtanzania, amezungumza na kwake bana, anasema jamani, amkeni huku wamekwisha kuachana na wameisha unfollowiana, walitutesa sana jamani. Esma sijui ataweka wapi sura yake, ikiwezekana Aris Kambi, maana ndo yupo karibu na anko kuliko mama yake. Tunaenda kujipongeza wapi leo? Da, huyu bana alikuwa na chuki sana na kapo ya Mama Dangote, lakini pia namna ambavyo Esma alikuwa akitamba kwa sababu Mara nyingi pia Esma alikuwa anaonekana kuwa karibu sana na Uncle Shamte, ndio maana amesema basi kama vipi inabidi Esma achukue nafasi ya bi mkubwa Mama Dangote, kwa sababu yeye alikuwa karibu na mjomba. Lakini hili tusemeni tusibana. Sasa let me say out video hapa mpaka baadaye.